Nimekuja hapa leo kwa kukemea wale watu niliona. Sisemi askari wapige watu risasi, lakini for now mimi nasimama na askari kwa sababu niliona MP Ng'eno anaangalia kama kamera inamchukua. Ng'eno anatusi askari kama mtoto. Askari ako na bunduki. Saa ingine nyinyi ndio mnafanya askari wajiue bwana. Kwa hivyo mimi namuomba rais, namuomba CS, namuomba IG Kanja, simama na askari wakati huu. Pale askari ni koti iliwapeleka pale Kotonda. Ng'eno, kama wewe ni MP na wewe kama senator, yule niliona senator wa serikali unatusi askari na ndiye anakuchunga. Acheni ukumbavu bwana. Askari kama amepewa Kotonda ataenda afanye kazi na Kotonda. Nilikuwa naomba hivi, yule askari amepigwa mikuki, ni mtoto ya mtu, ni mtoto ya Wakenya. Askari wamepigwa mikuki, wengine iko kwa kichwa na amebeba bunduki. Ulikuwa gari ya serikali inachomwa yenye imebeba maaskari. Kama hawa wenye walikuwa na mikuki ni watu wazuri, mbona upige askari? Mbona uchome gari kama unatetea haki yako? Ndio nasema hivi, pale Narok, you are not above the law. Askari amepiga risasi za juu, amepiga tatu, na wewe unaendelea kumipiga mikuki. Nataka kuambia askari, usikubali maisha yako iende. Umepewa bunduki ndio ikuprotect. Na mimi nitasimama na huyo askari, nitampea wakili. Kuna tumutu tunasema anatetea askari, namtetea kwa sababu niko na watoto. Namtetea kwa sababu niko na sister, namtetea kwa sababu niko na ndugu, namtetea kwa sababu niko na baba. Kwa hivyo nataka kuambia askari ya Kenya, hata nyinyi ni watu. Hakuna vile mtu atapiga askari mikuki mikuki na MP yako hapo. Hiyo mikuki yenyewe nasikia imenunuliwa na MP. Alafu mnakuja hapa kutupea nonsense. Kama mnataka hii Kenya tuwe pamoja, kila mtu aheshimu sheria. Hata mimi niko na shamba nimenyang'anywa hapa Utawala na niko kotini, na koti ikisema si yangu siwezi beba vijana. Kwa hivyo kitu nataka kuambia Kanja ni hii, na Murkomen, mpaka you wake up, you should wake up. Usitetee mwananchi. Saa hii askari wanauawa hapa Meru, kuna kesi iko saa hii tunaongea. Kijana alichukua panga anakata askari mkono na askari amebeba bunduki kwa sababu ya kitu inaitwa IPOA. IPOA ile pesa wanakula ni ya kudhulumu askari, hawafanyi kazi. Nataka kuuliza hii IPOA, kama mnataka Kenya tuwe pamoja, kama hamtumiki kisiasa, mbona hatujawaona Narok mseme askari hawakuwa na makosa? Inafaa IPOA ile pesa mnapewa, ukienda upate askari hana makosa, unaambia yule mwenye amefanyiwa makosa anastaki askari. Wewe IPOA mnaandika report, mnasema ndiye askari afanye hii na hii na hii, Makarina ndiye alikuwa na makosa. Si kila kitu, hata mwizi, mtu ambaye anapiga askari na mikuki, unaenda hapo kusema askari astakiwe, na hakuna askari atastakiwa. Amepewa hiyo bunduki ndiye alinde mali, alinde maisha yake na alinde yako, si wewe akulinde peke yako. Na nataka kuambia askari ya Kenya, saa hii tumegundua mnapigwa. Unaona watu wanalipa mpaka ma TV. Mambo iliisha, tunataka kurundiza Kenya tuende kupigana. Kwa sababu ya nini? Watu wanapigana na Ruto. Ukipigana na Ruto unaharibu Kenya ya nini? Hakuna Kenya ya kesho. Na nataka kuuliza hii timu ya Kalonzo na Gachagua. Saa hii nyinyi mnapigana muingie kwa serikali na mnachosea vijana wapigane na askari wale wako kwa uniform. Najua uchosezi yote vile inaenda. Nyinyi mtapata Kenya gani? Na nataka kuuliza Gachagua, nilisikia unatusiana sana. Sisi wakati tulikuwa opposition, mimi saa hii siko opposition. Kindiki ako pale, Raila ako pale, mimi niko kwa serikali. Na yule anatusiana, utatusiana sana. Sisi tulikuwa opposition, tulikuwa tunaandamana ndio unga iteremshwe, tulikuwa tunaandamana sukari iteremuke, tulikuwa tunaandamana ndio dola iende chini, tulikuwa tunaandamana ndio mlemavu apate haki yake. Sasa mlemavu anapata haki yake. Lakini nyinyi Gachagua mnaandamana juu ya nini? Wewe majani kwenu imepata pesa, kahawa saa hii wakulima wanapata. Kwani tunasupport serikali gani nyingine? Ndio nasema hivi, kama ni maandamano, kama ni vita, piganeni vita na serikali ya kusaidia mwananchi. Lakini hii maandamano ya kina Kalonzo na Matiang'i tumbo kubwa na maturausa kubwa na angalia ile timu inakuja kushindana na Ruto, nacheka hata nikiwa kwa kitanda. Yaani ile timu wakati mliona Ruto, Kindiki na Raila wameshikana, mambo ya kura iliisha. Mi opposition yangu saa hii ni kusukuma serikali ifanyie watu kazi.
Lakini opposition ya akina Kalonzo, akina nani huyu ndio former ndio opposition yake ni vile watatoa Ruto kwa serikali. Hawana agenda, ni Ruto tu ndio wanataka kutoa kwa serikali. Wacha niwaambie, Ruto ataenda 10 years kwa sababu ni mwanaume. Ruto ni kandume. Tumutu tunatusiana, tumutu tuwili tutatu wanalipa kushinda kutu. Ruto sahi akiamua kulipa bloggers, Gachagua utusiwe vile wewe unashindaka kwa TV, utasikiaje wewe? Kwa sababu wewe unajijua. Na wale watu wote walikuwa kwa serikali ya Uhuru, wenye walikuwa wameshikwa na Uhuru wakawekwa njera, Ruto ukawasaidia ukawatoa, ndio wanakusumbua saa hii. Kwa hivyo wezi Matiang'i mwizi wa shamba, former ndio mwizi hata wa hospitali na mashini za hospitali Nyeri, mwizi wa mashamba Kalonzo NYS, yani waizi wameshikana wachukue Kenya. Hii Kenya hatutaipeana. Na mimi sina mengi ni kusema, nitasimama na askari na askari mahali popote mko, msiogope na usiambiwe achana na kile. Niko na mawakili, nimeishi kuwalipa miaka 3 hawajawahi fanya kazi. Askari mmoja asitakiwe tuende ndani na yeye, tuende na yeye na Kanja na kuambia wewe ndio IG Lang'ati, wewe ndio DIG. Simameni na mwananchi na msimame na askari. Askari wakimalizwa, mimi Makarina sitakuwa na freedom ya kwenda na hizo TV za nje, msitutize sisi bwana. Asanteni. Leo sina mengi.
Swali tu mheshimiwa, juzi tuliona Mithika Linturi, former CS, alienda Wamunyoro na nikaona Senator Methu amesema kwamba Meru yote sasa hivi iko chini ya Gachagua. Hii ni baada ya Linturi na viongozi wengine kutoka Meru kwenda Wamunyoro. Meru iko wapi?
Mimi mtu najua ako popular Meru ni Kawira Mwangaza. Kuchukua Mithika hakuna kitu wanafanya. Mithika watu walimkataa wakati aliuzia watu takataka fertilizer. Mithika jina yake ilichafuka Meru. Kwa hivyo kuchukua Mithika ni jina. Lakini hapa chini hakuna mtu anataka kusikia Mithika. Eh?
Lakini Mheshimiwa Gachagua alisema kwamba hata impeachment ya Kawira Mwangaza mwenye alikuwa anasukuma ni rais.
Hawezi kuwa amesukuma, kwani anajua ni rais, mbona hakusaidia Kawira? Kama Gachagua anajua ni Kawira ni rais, ni rais ndiye alisukuma impeachment ya Kawira, mbona huku msaidia? Wewe uko njera, unatetea mwenye ako njera aje? Kawira tunamuomba aendelee kukaa kwa serikali, apiganie haki yake kotini. Siwezi ambia mama atoke kotini. Mama akae kotini, apiganie haki yake kotini, kwa sababu mimi mwenyewe kwa hii serikali najua mama alidhulumiwa, lakini mama asitoke kwa serikali. Anatoka kwa serikali akuja hapo kwako. Mahali watu wanakuja hata maji hakuna na mtashinda. Hata agent mtatoa.
Mheshimiwa,
Oh, serikali ya Ruto.
nimeona viongozi wenye wako
Yeah, natoa godoro saa hii.
nimeona viongozi ambao wako allied na Rais Ruto wakiingilia sana the former president Uhuru Kenyatta kwa sababu ameambia vijana Afrika nzima wasimame na wapiganie haki yao kwa sababu ndio viongozi wa kesho. Unasemaje kuhusiana na viongozi kuingilia?
President, viongozi wale wanasupport serikali wako na haki ya kutetea na kuongea ukweli. Ile kitu inafanya hata mimi niingilie former president ni rafiki yangu. Yeye aliacha Kenya dola ikiwa ngapi? Wewe uliacha unga, watu wamekuwa wamefika kununua unga 300. Saa hii unga unanunua hata na 100. Wewe uliacha mafuta. Petroli tulikuwa tunanunua na 400. Yaani ile mambo yote uliacha, Ruto amesaidia imeenda chini. Kwa hivyo kitu naweza omba former president, wachana na siasa. Si tunakupenda, wewe ni baba yetu wa mlima, wachana na Wakenya. Pumzika, wewe uliacha Kenya vile ilikuwa. Sasa hii watu kuna wale wako na macho wanaona. Mimi Ruto si rafiki yangu kama nyinyi wale wengi hapa. Lakini ile mambo anafanya inanifurahisha. Saa hii ukienda unga unapata iko chini. Ukienda wakulima wa kahawa iko chini. Saa hii ameingilia mkulima wa miraa. Saa hii anataka kutusaidia kwa miraa. Kila kitu imeenda chini. Kwa nini tumpige? Kwa nini tupige yeye? Wachaneni na wivu. Na Ruto hapigwi na watu wengine, anapigwa na watu wachache wa hapo Mathira. Si mlima, Mathira kidogo. Wale walikuwa wanaiba. Si unaona wewe Ruto na Wakenya, si mnaona ni wezi wamerudi pande moja. Na hao wezi wote tutaweka ndani very soon. Mimi nitaenda koti. Sikia Gachagua akisema Kindiki ni Mr. Yes sir.
Nataka ukumbuza Gachagua, wakati ulikuwa kwa president, ukiwa deputy wake, kila siku ukienda kwa TV unatuambia ulikuwa unaandikiwa ile vitu utaongea. Wewe ulikuwa wa yes no. Ukila mahali kikisimama huyu former ndio alikuwa anatuambia yeye ile mambo alikuwa anaongea ile wakati alikuwa anaambiwa na Ruto. Saa hii nataka kumuuliza, kutoka dunia iumbwe, hakuna mtu anaweza kuwa deputy ya mwingine alete kichwa akae. Na nataka kuambia Gachagua, tofauti yako na Kindiki. Kindiki ni mtu ako na brain, wewe ni illiterate. Mambo yote ile unaongea Wakenya wamekataa. Wakenya wengi wangetaka kuwa opposition, lakini mtu yoyote ako na akili hawezi kaa na yeye. Na nataka kuuliza watu wa mlima saa hii for now, niwaulize full for free, mkiangalia hiyo timu iko na Gachagua itashindana na Ruto kweli? Nataka kuambia mlima, msipoteze wakati wenu 10 years kufuata mtu mwenye ajui koti ndiye itamukilia yeye, anaamini atasimama kiti. Kwa sababu ya nini? Gachagua wetu ni mjinga, ako na hasira mpaka kwa huko wafoma ndio utarudi huko foma ndio. Kindiki ni mtoto wetu, ni profesa amesoma, na Wakenya wameona vile utulivu. Kenya imekuwa na utulivu, mahali popote kuna shinda. Kindiki si mtu wa kuropoka, ni mtu wa kuenda chini na kusikiza. Na niambie Kindiki, hauwezi kuwa kiongozi kama usikizi mkubwa yako. Usisikize mtu hajasoma huyu. Huyu mtu wa makaratasi ya River Road alitengenezewa na James. Former ndio hajasoma.